Ewe Mkristo, ewe Mkristo, ewe Mkristo uliyebatizwa ukaikiri imani yako Katoliki kwa ubatizo, Mama Kanisa anakutuma nenda katangaze Injili, anakutuma kutangaza Injili, kaitangaze Injili kwa mataifa. Mama Kanisa anakutuma nenda kakemee maovu, watu watubu dhambi wamrudie Mungu, ashiriki Ekaristi na sakramenti nyingine za Kanisa.
Wiki hii kanisa linaadhimisha Dominika ya 13 ya mwaka C. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, karibu katika kipindi hiki tulisikilize neno la Mungu tunalolipokea katika masomo ya Dominika hii ya 13 ya mwaka C wa kanisa. Neno hili linatualika kutambua kuwa ndani yetu, ndani ya Wakristo wote, Mungu ameweka tunu ya wito, ili kwa njia ya wito huo tuweze kumfuasa kwa njia ya kuwahudumia wenzetu. Tuanze kwanza kuyapitia masomo yote matatu ya Dominika hii. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Ni somo ambalo linaelezea wito wa nabii Elisha. Elisha anaitwa kuwa mfuasi wa nabii Elia na hatimaye kuchukua nafasi yake kama nabii wa Mungu. Elia akiisha kupokea maagizo ya Mungu, alipita karibu na Elisha aliyekuwa akilima pamoja na ng'ombe wa kulimia na akatupa vazi lake juu yake. Vazi ni alama ya mamlaka ya kinabii kama alivyokuwa fimbo ya Musa. Kulitupa vazi lake juu yake ni alama ya kumvika Elisha mamlaka hayo ya kinabii. Elisha akisha kupokea vazi hilo, anafanya tendo la kwanza kuwaaga wazazi wake, baba na mama, na kisha anawachinja wale ng'ombe aliyokuwa akilimia na nyama yao anawapa watu wale. Kwa tendo hili, Elisha anaonyesha kuwa wito wa kinabii anaoupokea ni wito unaomtaka ajibandue kutoka katika hali na mazingira aliyokuwa nayo awali. Anawaaga wazazi kuonyesha kuwa japokuwa anabaki kuwa mwanafamilia, anatambua kuwa utume wake wa unabii unamuondoa kwa namna fulani katika familia yake ili aweze kuzishughulikia familia zote za wana wa Mungu. Hali kadhalika anawachinja ng'ombe wake wa kulimia kama alama ya kujibandua katika kazi na maslahi yake binafsi ili aweze kushughulikia maslahi ya wote ambao kwao anatumwa kama nabii. Tuingie sasa katika somo la pili, somo ambalo linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Paulo katika somo hili anazungumza juu ya uhuru, uhuru walioitiwa wana wa Mungu. Anasema Kristo ametukomboa na kutuweka huru. Paulo anazungumza na watu wa mataifa waliouongokea Ukristo, watu ambao hawakuwa Wayahudi, na mara kwa mara katika mazingira ya wakati huo walilazimishwa kushika Torati na mila za Kiyahudi kwanza ili wawe Wakristo kamili. Paulo alikuwa kinyume na utaratibu huo. Yeye alisisitiza kuwa Kristo ametuokoa kutoka katika utumwa huo wa Torati na mila za Kiyahudi na kutuingiza katika uhuru wa wana wa Mungu. Mara nyingi sana Paulo ameonyesha kuwa Torati ilikuwa ni kwa ajili ya kuandaa watu kumpokea Kristo, na tena tunakombolewa kwa njia ya Kristo na si kwa njia ya Torati. Hata hivyo, hapo Paulo anasisitiza kuwa uhuru huu ndani ya Kristo sio kisingizio kamwe cha mtu kuishi anavyotaka, kufanya anavyotaka, bila hata kuwa na chembe ya maadili. Huu ni uhuru wa kuishi ndani ya upendo wa Kristo na ni uhuru unaomwajibisha Mkristo kuenenda na kufuata matakwa ya Roho Mtakatifu. Injili ya leo kama ilivyoandikwa na Luka inaeleza dhamira ya wito na ufuasi, dhamira ambayo katika somo la kwanza imedokezwa. Katika Injili, mwinjili Luka anaweka mbele yetu vijana watatu. Wa kwanza anaomba mwenyewe kumfuasa Yesu, Anasema, nitakufuata kokote utakapokwenda. Huyu Yesu anamjibu kwa kumwonyesha ni nini anachokiomba. Ni kumfuata aliye fukara ambaye hana hata mahala pa kujilaza kichwa chake. Ni mfano wa mtu ambaye ana shauku ya kumfuasa Kristo bila kutilia maanani undani wa madai ya ufuasi huo. Kijana wa pili Yesu anamwita, lakini yeye anaomba ruhusa ya kwenda kwanza kumzika baba yake ndipo arudi. Kuzika wafu ni mojawapo ya matendo ambayo Wayahudi waliapa uzito wa pekee sana. Kumbe katika hali ya kawaida Yesu asingelikataa ombi hilo. Mtakatifu Sirilo anasema kijana huyu aliomba kwanza aende kumuhudumia baba yake hadi hapo Mungu atakapomwita ndipo arudi kumfuata Yesu. Ni mtu kumbe anayeona kuwa kabla ya kuamua kumfuasa Yesu inabidi kupitia yote wanayopitia wengine, ujana, utafutaji wa mali na hata wakati mwingine raha za kidunia, na zote hizo zikiisha ndipo anakuwa tayari kumfuasa Kristo. Kijana wa mwisho yeye anaomba kwanza aende kuwaga watu wa nyumbani kwake ndipo aweze kurudi kumfuasa Kristo. Huyu ni mfano wa mtu ambaye bado amegawanyika katika ufuasi. Anapenda kuwa mfuasi lakini bado amejishikamanisha na malimwengu. Mtakatifu Agustino anasema huyu ni mfano wa yule ambaye mashariki inamuita na yeye anageukia magharibi. Na kwake Yesu anasema mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaanza kuangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
Nitapanda milima yote, pia nitashuka mabonde yote, nitangaze jina lako tena kwa watu wako wote.
Somo katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Bwana alimwambia Elia, enenda mtie mafuta Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola awe nabii mahali pako. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Elia akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake, naye akawacha ng'ombe akamfuata Elia mbio. Akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe akawachinja, akawatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Elia akamhudumia. Neno la Bwana.
Umebatizwa na kufanywa kuhani wa Kristo, kaihubiri Injili katika familia na katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Ipelekwe shuleni kwa wanafunzi wa dini na palipo watu wengi, ili Injili ilete amani kwa watu.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, Yesu aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake, wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohane walipoona hayo wakasema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni waangamize kama Elia naye alivyofanya? Akawageukia akawakanya, akasema, hamjui ni roho ya namna gani mliyo nayo. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakako kwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende kumzika baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Neno la Bwana.
Msikilizaji na msomaji wa Vatican News, maandiko matakatifu katika Dominika hii ya 13 ya mwaka C wa Kanisa yanatualika kutafakari juu ya wito wetu. Kwa njia ya ubatizo, sisi sote tumeitwa kumvaa Kristo, kumfuata na kumshuhudia katika maisha yetu kwa maneno, lakini zaidi kwa njia ya matendo yetu mema na adili. Mwito huu sio kitu cha mara moja, na tena sio tendo la siku moja kiasi kwamba ukishaupokea basi hapo hapo unakuwa umekwisha kamilika. Mwito huu ni tendo endelevu. Kila siku na kila hatua ya maisha tunayopiga ni mwaliko wa kuupyaisha, ni mwaliko wa kupata mang'amuzi mapya juu ya Ukristo wetu, kuuelewa zaidi, kuyaelewa zaidi matakwa yake katika maisha na kuzidi kuupokea na kusema ndiyo, mimi hapa nitumwe Bwana. Katika mazingira haya, wito wa nabii Elisha na wa wale vijana watatu ambao tumesikia katika Injili vinatusaidia kujua madai ya kudumu ya mwito na changamoto zake kulingana na hali na maisha tuliyomo. Mwito unabadilisha maisha kumwelekea Kristo. Mwito ni mwaliko wa kujibandua na malimwengu na kujikita kwa Kristo bila kugeuka geuka. Mwito unazo sadaka zake na magumu yake yanayohitaji uimara na ujasiri wa kuyakabili kwa nguvu zake anayetuita. Mwito ni mwaliko wa kuupokea tena bila kuchelewa. Kwa Mtakatifu Paulo, mwito huu pia ni mwaliko wa kuwa watu bora zaidi katika jamii, bora katika maadili na bora katika utu wema. Mungu aliyeanzisha kazi hii njema ndani yetu, yeye mwenyewe na ikamilishe hadi kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Christus.
Kuhubiri Injili ni jukumu la kila mbatizwa. Tuhubiri imani kwa maneno na matendo. Tuwasaidie yatima, wajane na wagonjwa. Tuwape matumaini waliokata tamaa. Tuwasaidie wafungwa na walemavu. Tuwatetee wale wasio na sauti wasikie.